Cha kwanza sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri na Mtibwa wapo katika nafasi ya chini, lakini haimaanishi kuwa wao ni timu mbovu. Kwa hiyo sisi kama sisi wachezaji tutajipanga na tutakuwa na concentration kubwa, tupambane ili tuweze kupata matokeo, kwa sababu tumetoka kupoteza mchezo wa mwisho pale tumecheza na Namungo nyumbani, tumeweza kupoteza. Kwa hiyo tutajipanga vizuri, tupambane ili tuweze kupata matokeo. Kwa mashabiki wetu wa Azam FC naomba wazidi kujitokeza kwa wingi. Haimaanishi ni matokeo gani ambayo tutapata. Najua kuna muda wanaumia tukifungwa, hata sisi pia tunaumia, lakini tunaomba wazidi kutusapoti kwa aina ya matokeo yote ambayo tutapata uwanjani.
Sisi kama wachezaji tunajua hali ya timu yetu ilivyo, kwa hiyo tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuhakikisha hatupotezi mchezo kutokana na maelekezo ya benchi la ufundi na kabineti nzima ya staff ambavyo imetuelekeza. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumeamua kupokea vile ambavyo tunaelekezwa na tutafanyia kazi maelekezo yote ambayo tumegaiwa.